Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV. Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika habari hizi hapa. Habari hizi ambazo tunaongea kuhusu mambo yanayotokea katika soka la Bongo, na soka hili linahuzunisha na kusikitisha na kufurahisha kipindi fulani, kwamba habari zimekuwa ni nzuri, habari zimekuwa zimenona, habari zimekuwa zinafurahisha, habari zimekuwa ni nzuri sana. Habari hii ni habari inayochanganya habari nyingi sana kuhusiana kwamba GSM wameingia Yanga Sport Club kuidhamini kwa muda mfupi, lakini vile vile wakiwa na mbwembwe za wachezaji kudai mishahara yao. Kwa mfano sasa, kuna tetesi ya kwamba Haruna Niyonzima ni kweli amesainishwa Yanga Sport Club. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe kula. Haruna Niyonzima amesainishwa Yanga Sport Club kwa miaka miwili kwa ajili ya kuitumikia tena Yanga, huku wakipewa onyo na viongozi na mashabiki wa Simba na wachezaji fulani wa Simba ambao ni kama vile wa zamani, lakini wale waliostaafu, wachezaji kama wale wakina Musa Hassan Mgosi na wachezaji wengine, kwamba ni dogo ambaye hajitambui katika soka lake. Haruna Niyonzima ni mchezaji ambaye amecheza Simba na Yanga, lakini vile vile haya maneno ambayo tunataka tuongee hapa ni kwamba Haruna Niyonzima alipofika hapa Yanga Sport Club na kusaini, alipokelewa na mchezaji mkongwe sana wa timu hiyo ambaye anaitwa Mrisho Hassan Ngasa. Mrisho Hassan Ngasa alimpokea Haruna Niyonzima huku akimpa habari kusema asante Niyonzima kwa kuja Yanga, lakini usemaji wao ulikuwa kama hivi. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti, kama kukomenti ili usikilize majibizano ya Haruna Niyonzima na Ngasa jinsi ilivyokuwa wakati anapokelewa Haruna Niyonzima kwa Ngasa kipindi hicho, yani wiki iliyopita alikuwa anasainishwa huyu Niyonzima. Katika chini ya kapeti usisahau kusubscribe, nasi tunaongea hivi ili uweze kujua kama mwandishi wa habari na chombo chenu ambacho kinafuatilia michezo. Habari hii ilikuwa kama hivi. Haruna Niyonzima alifuatwa na Yanga msimu huu, mwanzoni mwa msimu huu, wakati timu ya taifa Tanzania ilivyoenda kucheza na timu ya Rwanda mechi ya kirafiki. Alivyoenda kucheza timu na mechi ya kirafiki na Rwanda, alienda Msola kumfuata mwenyekiti wa Yanga ni Msola kumfuata Haruna Niyonzima ili amsainishe ili aweze kuja Haruna Niyonzima katika timu ya Yanga kuwasaidia Yanga. Msola alivyoenda kule akakutana na Haruna Niyonzima, kuna picha hata walipiga utaiona kwenye hicho kideo kama inavyoonekana. Lakini katika yote kwa yote, Haruna Niyonzima alikubali kuja Yanga kwa masharti ya kwamba endapo mshahara wake na maslahi yake yatakuwa vizuri, yeye sio stija kuja Yanga, atakuja. Kwa Haruna Niyonzima alitimiza kile kitu ambacho aliongea kwa Msola, akaja. Lakini mwisho wa siku alikuja hapa kwa Yanga Sport Club na kusaini kweli, na alipokelewa na mchezaji mkongwe ambaye ni Mrisho Ngasa. Walikuwa kwenye hoteli fulani baada ya kusaini Haruna Niyonzima, nami nikiwemo pale nikiwa nawasikiliza bila kujua kuwa mimi nilikuwa kama mlaji tu mwingine wa chakula kwenye hoteli maarufu fulani hapa mjini Dar es Salaam, lakini siwezi kuongea kwa jina ili waseme ni alikuwa na mtu wa aina gani. Unajua sisi waandishi wa habari ni kama wazee wa udaku udaku sometime. Nilisogea kimya nikaa nakaa nakula huku wenyewe wakiwa wananong'ezana au kuambizana kwa pembeni au kuambizana kwa sauti ndogo kwamba Ngasa akamwambia, jamaa, umekuja Yanga Sport Club, ni timu nzuri sana, klabu kubwa sana, na mimi ni shabiki wa Yanga japo nachezea Yanga. Ndivyo aliyosema huyu Mrisho Ngasa. Alisema lakini kitu kilichopo sasa hivi hapa ni kitu ambacho ni kigumu sana, tukielewi kama wachezaji unasajiliwa kwa mbwembwe sana na kupewa hela kipindi hicho unasajiliwa, lakini mwisho wa siku utajikuta miezi miwili mitatu haujalipwa mshahara. Kwa kama wewe umekuja hapa Kwa vile ni mchezaji mkongwe, usiwe unakuwa na hofu endapo kitu hicho kitakacho kutokea. Utengeneze ubongo wako, uandae kwamba kuna siku utadai hela Yanga Sport Club. Akasema kama hivi ninavyoongea na wewe leo, umepewa wewe hela kama unasajiliwa na Yanga, lakini tupo wengi sana ndani ya Yanga tuliopo sasa hivi tunadai mishahara yetu miezi miwili mitatu, lakini mpaka sasa hivi mimi anasema yeye sasa Ngasa yeye anaenda kucheza kombe la FA Cup, atacheza lakini ataondoka. Ndivyo maana Haruna huyu Ngasa alivyocheza siku ile alitoroka, kumbe anadai hela nyingi sana. Katika habari hizo hapo Haruna Niyonzima alivyosikiliza na akajibu akasema ni kweli anaijua Yanga sasa hivi kwa haina pesa, lakini kulinda heshima yake kama mchezaji mkongwe hawezi kuchezea timu ndogo na anataka staff kwa heshima, ndio maana amekuja Yanga. Yeye anasema Haruna Niyonzima kama ni pesa alishapata, ameweka, amejenga, amefanya nini, familia yake iko vizuri. Sasa hivi anatafuta heshima ya kustaafu ili hata baadaye akitaka kuwa kocha ajiandae kuwa kocha mzuri, kubarikiwa na mashabiki wengi kama wa Yanga. Kwa kuja kwa Yanga yeye sio tena kwa ajili ya kutafuta pesa sana, japokuwa pesa atahitaji, lakini anatafuta heshima. Ndiyo maneno ya Haruna Niyonzima ambaye ameongea kwa Ngasa Mrisho Ngasa, huku Ngasa akiwa kimya akisema okay, kama umekuja kwa hilo ongera, lakini usisahau kusubscribe, kulike na
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.